Man sallu ala alhabibi Muhammad. Allahumma salli wa sallimu. Tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha. Mswalieni Mtume, mswalieni tena Mtume. Tayyibu afwahakum bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo mimi sijui nilie, sijui nicheke, niko na furaha nyingi sana. Ndoto yangu na ndoto za watu wa Kipungani imetimia. Nimepewa dakika 2 peke yake kuzungumza kwa sababu simu adhinu. Dakika yangu moja imemalizika. Sina maneno mingi ya kuzungumza isipokuwa tu nataka kutoa kilma cha shukrani. Tunawashukuru nyinyi nyote mlioacha makazi zenu, mlioacha shughuli zenu muhimu, mkajikalifisha na kutoka mbali mpaka mkafika Kipungani ili kuwakilisha na kusikiza mwaliko wetu. Tunasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awafungulie kila milango yote ya kheri. Mwenyezi Mungu awainulie palipoinama. Mwenyezi Mungu awatatulie palipotatiana. Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi na vizazi zenu vyote.
Mvua inyeshe pia inshallah.
Na kwa baraka ya maulidi hii tumeona mivua imenyesha na jua pia limepungua. Napenda kuwatambua viongozi wote ambao tumewaalika hapa na tunawashukuru sana. Bila kuwataja majina, nafikiri wote mnawajua. Kwa dakika kiasi tu nataka kusema ya kwamba na nataka kumtambua, kutoa salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Medo. Alikuwa aweko pamoja na sisi hapa, lakini kwa vile amepata safari ya ng'ambo, amesema yuko na sisi kiroho, lakini kimwili yuko mbali. Aomba dua zenu pia. Vile vile napenda kutambua kiongozi wetu Mheshimiwa Ahmed Sheikh, na vile vile kuna mwakilishi wa Mheshimiwa Faiza Amana pia yuko hapa, na yeye pia tutampa dakika moja aje tu kuwasalimia. Na vile vile tunamtambua mheshimiwa ambaye ni guest of honor, Mheshimiwa Dr. Mbaraka. Asanteni sana kwa kuja hapa. Jambo la tatu ama la mwisho, nataka kutoa ombi kwenu kama mtaniruhusu. Kuna imamu yule wa Masjidi Kinooni anaitwa Abu Nizar kama mnamjua, ama Abu Kibibi, huuza vibibi pale Lamu. Alipata accident akachomeka mwili 70%. Na sasa ni miezi mitatu ako ndani, na yeye ni shabiki mkubwa wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipomwalika alilia, matozi alimtoka, akasema mimi siji, lakini naomba wote watakaokuja kwenye maulidi ya Mtume waniombee Mungu. Kwa hivyo tunawaomba kwa hisani zenu, ndani ya roho zenu mumtie akilini na muombee Mungu Abu Nizar apate shifa ya haraka na apone na aendelee na kazi zake za kawaida. Kwa hivyo sasa naweza kumwalika Mheshimiwa Ahmed Sheikh aje hapa dakika moja tu awasalimie. Yahya Ahmad Sheikh ama Basode, asizungumze sana kwa sababu mwanasiasa kama mimi aweza kula jispika lote. Awasalimie tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Unajua kila jukwaa lina wakati wake. Hapa tumekuja kumsifu Mtume sisi, na pali popote pa kumsifu Mtume ni kukumbushana mema na kukatazana. Sasa mimi zaidi nitazungumzia jambo dogo tu kuhusu sisi barobaro. Barobaro tumeata kulinda mii yetu na mitaa yetu. Badala ya kulinda mii yetu tumekuwa sisi ukatana sisi kwa sisi kwa mapanga. Tunaelekea wapi? Leo sisi kwa sisi Waislamu ndio tumekuwa ni watu ambao tuna uadui mkubwa, na utambui ukichunguza zile chuki tuko nazo ni vitu za mambo ya kitoto sana. Kwa hivyo ndugu zangu wale barobaro wako hapa na wasokuweko, pengine kuna video zitatukuliwa.
Kama zamani ilikuwa mii yetu ikilindwa na barobaro, ni lazima tuamke, tulindeni mii yetu na mitaa yetu. Hakuna asiyejua ni fulani mbaya, tutamdhibiti. Kumdhibiti si lazima umpeleke polisi. Dini yetu tumeambiwa ni dini ya kufanya nini? Naswaha. Wewe mwenzako wafanya baya, hata kumnasihi washinda, na pindi ukishindwa kumnasihi mwenzako, hata wewe uko kwenye mako, kwa sababu ni lazima dini yetu kufanya nini? Kuongozana. Ni lazima. Kama muongozi mwenzako wafanya baya, hata wewe umeingia kwenye ule ubaya. Kwa hivyo jamaa, tujaribuni tafadhalini kukemeana na kufanyiana na kujaribu kulinda mitaa yetu na mji wetu, kwa sababu tunapoelekea si pazuri. Leo ni mzee fulani, leo ni mtu fulani wapigwa, kesho ni babako na babangu na mamako na mamangu. Usione kila siku atakuwa ni yeye, kesho ni nani? Ni wewe mwenyewe. Inshallah, mimi sina mengine isipokuwa nitashukuru. Nimekuja na rafiki yangu pale Salim Sailors, nafikiri ule Salim pia mtamtilia naye dua inshallah. Alikuwa ni mtu ambao amechangia pakubwa, inshallah na yeye mumtilie dua inshallah. Shukran sana wa jazakumullahu khair.
Asante sana mheshimiwa. Mwakilishi wa Mheshimiwa Faiz Amana, tafadhali dakika moja utupe ujumbe wa Mheshimiwa Faiz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Faiz Amana. Ilikuwa awe na sisi, lakini kwa dhurufu zisizoepukika hako na sisi, lakini yuko na sisi kimoyo na kivitendo. Mimi sina mingi ya kuzungumza, ila nina zawadi mbili amenipatia nje nazo Dr. Amana. Ya kwanza ni wheelchair, tutaipeana kwa dispensary pale, itasaidia wagonjwa wetu. Zawadi ya pili, pale pale dispensary kulikuwa na shida ya maji takriban miaka 7 kama sijakosea, maji haitoki miferejini. Kwa baraka ya kurudi haya maulidi, basi na yale maji inshallah yasharudi. Inshallah kazi ishaanza, mtu akufanya nini ashakwenda kuangalia, by Jumatatu Jumanne maji yatatoka miferejini inshallah. Na pia tutaweka maji ya moto hapo hapo. Tumesikia kusahilisha ndugu zetu, mama zetu wasisumbuke kwenye wakati wa kujifungua inshallah. Na tukimwombea Mungu zaidi, akifanikiwa zaidi ataweka paka fence, amesema pale, kwa sababu punda wasumbua kuingia ndani inshallah. La zaidi dua zenu na tuwe pamoja inshallah. Shukran.
Asante sana my brother. Sasa nataka kuchukua fursa hii adhimu kwa furaha na unyenyekevu kumkaribisha ndugu yetu, kiongozi wetu, kaimu wa gavana Dr. Daktari Mbarak. Karibu sana daktari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ni furaha kubwa na nataka kutoa pongezi na dua na kuwaombea kheri wale walioweza kufanikisha jambo hili, pamoja na kutoa salamu za mstahiki Gavana Issa Timamy, kwa kuwa yeye kwa sasa yupo safari hakuweza kuja, lakini sisi tupo hapa pia tumwakilisha yeye. Furaha yangu kubwa zaidi ni kwamba maulidi haya yamefanyika kwa wakati ambao si ule unaojulikana, ambao kawaida yajulikana season ya maulidi huwa ni mfungo sita, lakini kwa kuwa haya yamefanyika mbali na muda ule, mimi nimefurahi zaidi kwa sababu yadhihirisha kwamba sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazina season. Kuna dharura mambo mazuri kama haya ya kuleta watu pamoja, ya kutangaza sifa nzuri za dini yetu, yawe yatatandazika ndani ya mwaka mzima, isiwe itakuwa ni season maalum. Kama venye huwa tuna ujasiri wa kuweka mambo mazuri ambayo ndani yake kuna fursa kubwa ya kupatikana na mambo maovu, iwapo kutakuwa na fursa ya kuweka mambo mazuri ambayo ndani yake hupatikana mazuri, basi iwe tutayapiga makamama na tutayaunga mkono na tutayashangilia kama mfano wa jambo hili. Na kwa hilo twatoa pongezi zetu.
Kwa wale wote walioweza kufanikisha, na wala isionekane kwamba mambo haya yakifanyika ni kukerana. Maanake yasemekana ile wakati wa mfungo sita wa maulidi huwa ni kukera, sio? Isionekane ni kukerana wala ni kuonyeshana makruhu wala ni kuonyeshana biri kwamba wale hawapendi basi tutawafanyia kusudi, wale hawataki hili jambo tutawafanyia kusudi, lakini nia na lengo liwe ni lile lile, kumtangaza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwaka mzima. Na pale kutakapopatikana mambo hayo, ndio yale mambo mazuri, itakuwa ni namna ya watu kukumbushana nyendo mzuri za bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukua muda mrefu, tuelekea kwenye lunch, tutarajia tutasikia mambo mazuri ya kumhusu huyu tuliyemkusanyikia kwa ajili yake kutoka kwa mashehe zetu. Lakini nataka niseme kwamba ndugu yetu Dr. Faiz kwa yale mambo ambayo amechangia kwa dispensary, Mungu amjazi kheri. Na haya ndio mambo yafaa watu wae pamoja washirikiane. Sisi twapenda iwapo mtu ana mchango wa aina yote ambao aweza kufanikisha jambo lolote, basi ajitokeze na sisi tutakuwa ni wenye kushirikiana. Lakini kwa upande wa ile fence na zile renovation, inshallah hilo liko kwenye budget tayari na litafanyika ndani ya financial year hii. Kwa hivyo isiwe tutafanya zile efforts za iwe huyu amefanya na huyu, inshallah mkija tutawaambia yale mambo ambayo hatutoweza kuyatekeleza, kama hiyo wheelchair, ahlan wa sahlan, na vitu vingine viko ambavyo haviko kwenye budget lakini zahitaji kufanywa, basi mkija inshallah tutaweza kulekezana. Almuhim, lengo kubwa ni watu wafaidike, watu wetu wapate nafuu. Kufikia hapo natoa shukrani zangu kwa kupata fursa kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afu minkum.
Tayibu afwahakum bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad. Takaseni, fungua, safisheni roho zetu, roho zenu kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kupoteza wakati, tunataka kuadhini, tunataka kuswali, alafu kuna mteo ataka kuliwa. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii muafaka kumwalika mufti wetu Sheikh Bakathir atupe mambo mazuri naye. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kufika katika muji huu wetu wa Kipungani na mpaka kuweza kufika kuwa ni mamufti. Kwa baraka za kufika Kipungani tumekuwa sasa ni mamufti. Inshallah ni atibaru masayakunu. Alhamdulillah. Kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tuwashukuru hasatan kiongozi chairman wa familia ya Bitwalibu pamoja na ndo zake, pamoja na familia yake kiujumla, pamoja na marafiki zake, pamoja na majirani na wote waliosimama kufanikisha jambo hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waarabu wanamsema unena, ashay'u min ma'dinihi la yustaghrab wa salahu al-far'i min tibi al-asl. Ashay'u min ma'dinihi la yustaghrab, kitu kikitoka mahalipe huwa hakishangazi. Kwa mfano upanga, ukautoa upanga kwenye ala yake ile, basi atoshangaa mtu, atoshangaa mbona imetoka upanga hapo? Au ukatoa dhahabu kwenye kijaluba chake, mtu hawezi kushangaa mbona imetoka dhahabu? Lakini kwa mfano kwenye kijaluba cha dhahabu ukatoa kaa, mtu atashangaa mbona kuna kaa hapo ndani, kwa sababu si mahalipe. Kisha na salahul far'i Kutengea kwa tando min tibil asli, hutokamana na uzuri wa asili. Zile tando hutegemea na asili ilipotoka ule mti. Kwa hivyo familia hii kutoka mababu zao, mababa zao ni watu wa kheri, ni watu ambao wameifungamanisha na mambo ya kheri, kupeka mbeu Uislamu. Kwa hivyo na wao waliobakia, Mwenyezi Mungu awaweke hai, awape umri tawil, wakitekeleza mambo kama haya huwa wamefuatisha yale walioatiwa na wazee wao. Na jambo hili la kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tulivyomsikia Deputy Governor kunena kuwa lengo kubwa ni kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo kubwa ni kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja tukiongezea na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiyo mtume bora kuliko wote waliopita, na mitume wote waliopita walikuya kutangaza la ilaha illa Allah. Pamoja na kutangaza la ilaha illa Allah, ilikuwa ni wamekuya pia kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Aya hii Mwenyezi Mungu atuambia, kumbuka pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowakusanya manabii wote, yani alivyokusanya zile roho zao kabla hawatumilizwa kwenye ulimwengu. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia kuwa mutapawa kitabu na hikma, kisha baadaye atakuya mtumi baada yenu nyinyi, la tu'minunna bihi wala tansurunna, mutamuamini mtumi huyo na mutamnusuru. Yani kila nabii alotumilizwa kwenye ulimwengu basi ilikuwa akimnusuru na akimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akawauliza manabii, je, mumetokuwa ikrar? Mumekubali na hii ahadi tuliwekeana na nyinyi? Wakaena akrarna, tumekubali. Mwenyezi Mungu akamwambia fashhadu, basi shuhudilieni kuwa mkutano wetu huu umepitisha ikrar kinamna hiyo. Wa ana ma'akum minashahidin, na mimi ni katika pamoja na nyinyi katika kushuhudia kuya kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Aya hii yaonesha namna gani kutoka mwanzo wa ulimwengu mpaka sasa manabii waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa lengo lao ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru Mtume. Kwa hivyo sisi pindi tukifanya mambo kama haya ni katika kule kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumtangaza. Na jambo la Maulid, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ishapitishwa kwa waqi kuwa ni jambo ambao huleta baraka kubwa sana. Pale mahali ambapo watu watakusanyika na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huwa ni mahali huwa baraka nyingi sana. Mimi ngapi ilifunguka na kutangaa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biashara ngapi zilifunguka kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangapi walikuwa na matatizo, lakini baada ya kumswalia Mtume matatizo yao yakaondoka, deni zao zikaondoka, hamu waliokuwa nazo zikaondoka kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi kukusanyika kwetu huku na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea baraka katika moyo wetu huu. Mwenyezi Mungu atatuondolea matatizo yetu yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamiminisha neema kwenye moyo wetu huu. Inshallah Ta'ala mwakani yawe makubwa zaidi na makubwa na makubwa zaidi. Hata hiyo Maulidi wakati tusoma ilikuwa lengo katika malengo yetu ni kurusha live ya Maulidi, lakini kawa network hakuna. Inshallah Taala mpaka mwakani kwa baraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi network ienee mui mzima, iwe maulidi haya tutaweza kuyarusha live ulimwengu mzima inshallah taala. Kwa sababu muda ni mfupi sana, nitakoma hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum.
Ala alhabibi Muhammad. Kuna mambo mawili muhimu nilimsahau, lakini sasa Mungu amenikumbusha. Nataka kutoa tena shukrani za dhati kwa wale ambao wametoa chao na vyao kufanikisha jambo kama hili. Top of the sponsors ulikuwa ni Mheshimiwa Governor mstahiki na deputy wake, wametoa almost 45% na most of another one is 45% ambao ni Mheshimiwa Basode na ndugu yangu pale Salim wa ile hoteli pale ya Sailors. Mungu awabariki. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndo atawalipa. Mungu atawafungulia milango yote ya kheri, biashara zenu zifunguke, na nyinyi mlioko kwenye siasa ama Mwenyezi Mungu awape mapromotion, awafungulie milango yote ya kheri na awatengezee pia mambo yenu. Jambo la pili, kuna proposal nilipeleka kwa Mheshimiwa Basode ya kutengeza hii madrasa yetu hii. Sasa hii ameniambia, ameniita akaniambia ashapata sponsor na ako tayari mashallah kuitengeza, kuweka ceiling, kutia rangi, kuifanyia wiring, madesk na kila kitu from A to Z. Tumuombeni Mungu. Likitimia hilo ni kama mui wetu pia umesonga mbele na jambo la dini limesonga mbele. Tuombeni Mungu, he is following up with these things. Very soon kazi itaanza na huku kazi ingine zianze na madrasa pia itasonga mbele na itafanya ujenzi upya inshallah. Tumuombeni Mungu. Mwisho kabisa tunataka kumwalika chairman ambayo ni a leader of our family, Al-Hirzi family, ambayo ni Ahmad Talib. Atatoa vote of thanks ya kuwapa shukrani na atatoa mwelekeo wa mwisho. I think tutakwenda kuswali msikitini, alafu tukisha kuswali tutarudi tena hapa tupate tabaruk.
Dua.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة احترامه من أحبابه.
Tumefeli kidogo. Mbona? Tulisema viongozi wasizungumze mambo ya siasa yoyote.
اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أدوارنا
Yule ameinuka Faiza Sawa, mambo hiyo hata kwa mengine watafanya. Fence iko kwenye project. Wale kina Bwana Heri wata appreciate pia. Kweli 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 kweli. Amenikumbusha. Ukimaliza kabla huyo
وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق أتباعه من السالكين، ولحقه ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين.
Bwana Heri na wale wasee waliokufa wanaongea kuongea. Amin.
اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، والظنون الجميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء، وتوجهنا إليك مستشفعين، وأن تقابل المذنب منا
Amin, amin, amin.
بالغفران والمسيء
والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمريض بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهه أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع البلاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار المنشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة.
Amin, amin.
واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، وفي شر المعتدين والظالمين في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر من المعاند على المعاندين من المنافقين والكفار.
Amin, amin.
وجعلنا يا رب في حصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحجر المكين من الذنوب والخطايا، وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا.
وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين.
Amin, amin.
وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين.
Muslimin, amin, amin.
وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب بالأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب.
Amin, amin. Amin.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
إن الله.
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.